Yeah, oh yeah, ladies and gentlemen, mko by the name Chako Nziza Super Genius. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango. So wakati tunaendelea kupambana na maisha, mimi nikwambie tu mwanangu, God blessing, kwa sababu unaendelea kuhustle na kufikiria ndoto ambavyo zinatimia, yani kwa namna gani, ni vipi tunafanya. So mkakati ni muhimu sana kwenye maisha ili tuweze kufika mbali. Na ukumbuke changamoto ndo sehemu tunasema ya kipimo kwamba wewe una uwezo kiasi gani kwenye kuhimili mitikisiko mikiki mikiki ya maisha. E bana, noma sana. So design kati nafikiria fikiria habari ya music, nikaa nafikiria wale marejendari Bongo Tanzania, Bongo Flava ambao wameendelea kusimama kwenye muziki muda mrefu sana. Ujue kwenye maisha ukisimama muda mrefu kwenye kitu fulani, yani unaweza ukawa unafanya muziki ukawa unafanya shughuli nyingine kwenye muda mrefu, lazima upewe blessing kwa sababu wengi wanadondoka mapema kabisa, unakuta jamaa chali miguu juu, lakini hivyo yani. So blessing nyingi kwa Alikiba, our king, mfalme wetu ambaye anaendelea kufanya muziki wa Bongo Flava na anaendelea kufanya unaendelea kuwa na chati kubwa sana Tanzania, East Africa na Africa, lakini pia sometimes na nchi zingine huko duniani ambazo zina support muziki wetu wa Bongo Flava. So leo ni treasure nyingi sana kwa mwanamuziki kufikisha streams 200 kwenye digital platform ya Boomplay. So msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Alikiba ameingia kwenye Golden Club ya mtandao wa kusikiliza muziki wa Boomplay baada ya kufanikiwa kufikisha jumla ya streams 200, na maanisha wasikilizaji ambao ni 200. So milioni 200, I'm sorry, milioni 200. Alikiba anajiunga na wasanii wengine vinara wa streams katika mtandao huo kama vile Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Harmonize, Mbosso na wengine. So kuna kitu tutazungumzia hapo, unaweza ukaniuliza kama yeye ni legendary amesimama muda mrefu, why apitwa na Rayvanny, apitwa na Zuchu, apitwa na Mbosso na wengine? Hapana, nitakupa sababu za msingi ambazo zipo. Listi ya wasanii nchini wanaokimbiza kwa streams katika mtandao wa Boomplay ambao nimekutajia sasa, Rayvanny, Harmonize, Mbosso na wengine wengi kina Marioo. Sasa leo nataka nikutajia namba ambayo wao wanaishikilia huko na why Alikiba leo ndo atimize streams 200 wakati wengine wana zaidi ya 200. Diamond Platnumz ambaye ana 471.8 milioni, lakini Harmonize ana milioni 359, lakini pia Zuchu ana 349, Rayvanny ana 334 milioni na Jay Melody ana 330 milioni, lakini Mbosso ana 311 millions na Marioo ana 233 millions, Alikiba ana 201.7 millions ambazo sasa ndio imeongezeka kidogo hapo, lakini ndio hivyo yani. Kwa hiyo unaona ni namba iko namba ya mwisho mwisho, lakini nitakupa sababu. Namba 9 ni Nandy ana milioni 140, lakini namba 10 ni Jux ana milioni 115. Sasa tuzungumzie kitu kimoja ambacho kipo. Why Alikiba ni mtu ambaye unaweza ukajiuliza kwa nini yuko nafasi ya chini huko Boomplay. Nitakukumbusha kitu kimoja. Mmoja ya msanii ambaye nyimbo zake huwa zinaenda tunasema zina hit slow, yani inakwenda taratibu taratibu taratibu, alafu inakuwa inadumu muda mrefu kwenye akili za wasikilizaji. Unakumbuka nilimwambia sile yalikula akavimba akaja. And of course ni ngoma kali kinoma ambayo mpaka leo ukiisikiliza hauchoki kuisikiliza. Ndani ya Dar es Salaam nilikuja kule. Unajua, of course sijui kuimba sana, lakini Mwana Dar es Salaam ni ngoma inaitwa Mwana and of course, lakini anaimba ya mahadhi ya kuonesha mazingira ya Dar es Salaam. Ukiangalia ile ngoma ambayo inakaa muda mrefu sana kwenye akili za watu, lakini pia nitakukumbusha kuna ngoma nyingi sana ambazo amezifanya. Utakumbuka kuna ngoma inaitwa kuna ngoma ambayo alifanya na Nandy, ilikuwa ni collab inaitwa Da ya juzi hapa, ingawa ni ya Nandy, lakini mpaka leo na ikaja ikadondosha ile ngoma ya ambayo ni Mapozi. Kama utakumbuka ngoma ya Mapozi ambayo amefanya Diamond Platnumz, Jay Melody na Mr Blue, ikaja ikadondosha. Unaona mtu ambaye akishirikishwa kwenye ngoma anafanya vizuri sana, na ni moja ya msanii ambaye ameanza muziki long time, yani kitambo sana. Hiyo ndio sifa ambayo inamfanya Alikiba leo mpaka aende kwa king. Why utajiuliza, Diamond Platnumz katoa nyimbo nyingi sana. Anatoa nyimbo asubuhi, ikikaa masaa 24, masaa 48, 72 hivi unakuta imepotea, yani imesahaulika ile ngoma. Watu wanataka wasikize kitu kipya. Kwa hiyo ndio siri kubwa ambayo inafanya mwisho wa siku tuone hata kama tunaenda kwenye namba Boomplay kwamba ni ndogo, bado tunaendelea kumpa sifa zake kwa sababu anaendelea kusimama kwenye nafasi kubwa sana. Lakini ukiachana na Boomplay, ukienda Audiomack, ukienda Deezer, ukienda YouTube, anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri vitu kama hivyo. Na kingine cha ajabu sasa tukiangalia subscribers, Kwenye YouTube kapitwa na wasanii wengi sana, lakini why aendelee kuwa the king muda wote? Ni sifa ambayo inampa. Lakini kingine zaidi ambacho kinaendelea kufanya Alikiba aendelee kuwa bora zaidi, tunasema ni yale maisha ambayo anaishi ambayo si ya skendo skendo, anajibehave sana. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, namkumbuka Profesa Ibrahim Lipumba ambaye alikuwa ni mwanachama wa chama cha CUF, ashia kusema Tanzania anawakubali wasanii wawili tu, anamkubali Alikiba lakini pia anamkubali pia Fid Q. Why aseme hivyo? Anaangalia kitu fulani ambacho kinaitwa good behavior, tabia nzuri, lakini pia simaanishi wengine wana tabia mbaya, yani anamaanisha zile skendo skendo kwamba huyu katoka na huyu katoka na huyu. Utakumbuka juzi kati hapa waandishi wa habari wa Mwandano baada ya kuachana na mkewe, lakini hakuwahi kutoa kauli za kumponda au kumuonesha kitu kama anamchukia hivi. Ile inaenda kutengenezea ujue kwenye maisha lazima ujiulize kitu kimoja. Kwa nini kuna mtu mwingine hana mafanikio makubwa sana ya kifedha, lakini ana heshima kubwa sana kwenye jamii? Na wewe pia unakuta una fedha nyingi sana, lakini kuna namna ambavyo unazidiwa. Heshima ni jambo la msingi sana. Nitakukumbusha Starter EP ambayo imefanya vizuri, ambayo naamini ndio imemfikisha hapo alipofika sasa hivi huko Boomplay. Naomba usininukuu vibaya kwa maana labda yuko chini kwenye digital platforms zote, hapana. Namaanisha Boomplay peke yake. Hapana, nazungumza Boomplay peke yake, lakini kwenye digital platforms zingine anafanya vizuri sana. Nitakutajia list ya ngoma ambazo zipo kwenye Starter EP and then utaona ambavyo imemboost sana. Ngoma ya kwanza ni Nahodha, ngoma ambayo ni kali sana, lakini pia ngoma ya pili ni yuko na Marioo inaitwa Top Notch. Ngoma ya tatu inaitwa Here. Ngoma ya nne yuko na Jay Melody Hatari. Ni ngoma ambayo inasikizwa sana on digital platform, kali kinoma noma. Lakini pia Alikiba na Nandy ambayo ni track namba 5. Lakini pia Kiba namba 5, namba 6 yuko mwenyewe inaitwa Chibaba. Namba 7 ambayo inaitwa sasa ni Nahodha. Kwa hiyo sasa utakuwa unanielewa hapo kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana East Africa na anapendwa, ana mashabiki wengi tu kwa sababu ni mtu ambaye ngoma zake zinadumu muda mrefu. Naweza kumuita the GOAT, the great all the time, kwa maana bora muda wote. Ninaomba leo kupitia SNM 55 unanisikiliza niweze kukupa historia fupi ya kumhusu Alikiba, ambapo tunataka tujue sasa alianza muziki muda mrefu. Tunapozungumzia tunatakia tumuite muda mwingine the GOAT, kwamba the great all the time ni kulingana na historia yake. Unaweza usinielewe kwa nini namuita hivyo. Alikiba ambaye jina lake kamili kabisa anaitwa Ali Saleh Kiba, lakini ni msanii maarufu kutoka nchini Tanzania. Anajulikana kwa mchango mkubwa sana katika kukuza muziki wa Bongo Flava. Alizaliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1986 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. And of course amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na nyimbo zake zenye ujumbe mzito na zenye uwezo yani ana uwezo wa kuandika lakini pia kutunga muziki ambao unavutia. Hapo utakuwa unanielewa sasa. Kuna ngoma ambazo naenda kukutajia utaelewa, ambazo ukizisikiza mpaka leo hizi hazikuchoshi kwenye akili yako. Safari yake ya muziki ilianza kuonekana akiwa mdogo sana. Alishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii kwa kushirikiana na wengine katika jamii. Wakati huo anashirikiana kwenye shughuli hizo, alikuwa pia anaonyesha kile ambacho kiko ndani ya moyo, yani kwenye moyo wake au akili yake kwamba ni mtu anapenda muziki. Alipata umaarufu 2008 kama utakumbuka, aliacha albamu yake ya kwanza ambayo inaitwa Cinderella ambayo ilivunja rekodi katika nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Nyimbo kama Cinderella, Matumuga, Nakshi Mlembo zilipata mashabiki wengi na kumfanya kuwa moja ya nyota mkubwa katika muziki wa Bongo Flava. Na mafanikio na nyimbo maarufu, baadhi ya nyimbo zake sasa ambazo zilimfanya awe maarufu sana, kuna ngoma ya Mwana Dar es Salaam, Chekecha Chekecha Cheketua, Chekeche Chekeche, unakumbuka vizuri, Seduce Me, lakini pia Aje Nimwambie Aje, and of course Utu na Utulivu ni ngoma kali kinoma ambayo ilikuwa inasikilizwa sana hata kwenye maharusi. Wakati fulani ukikaa unaona da, hii yenyewe Utu na Utulivu. Lakini pia ameshirikiana na wasanii wengi sana wa kimataifa kama R. Kelly kupitia kampeni yake ya utunzaji wa mazingira, lakini pia wasanii wengi kama akina Patoranking, Solo, Sauti Sol na wengine wengi sana. Kwa hiyo pia ana tuzo mbalimbali nyingi sana ambazo amezishinda mtu mzima Alikiba. Una MTV Africa Music Awards, kuna Afrima, kuna Sound City MVP Awards. Pia amekuwa balozi wa chapa mbalimbali kama vile Coca-Cola na Unilever. So Unilever pia amewahi kufanya vizuri sana huko, yes, kama balozi, ndio vitu kama hivyo. So Baada ya hapo pia tutakumbuka lebo ya Kings Music Records ambayo 2018 Alikiba alianzisha lebo hiyo ya muziki. Kings Music Records kwa lengo la kukuza vipaji vya wasanii chipukizi kutoka Tanzania, wasanii kama Kerr na Alikiba, ambaye tunapozungumzia, I'm sorry, Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na wasanii wengi sana. So tunapozungumzia mtu kama Alikiba ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ingawa sasa kitu ambacho nahisi kinamfanya jamaa aonekane kwamba hana mafanikio makubwa sana kwenye muziki ni vile ambavyo hatumii digital platform vibaya. Yani namaanisha kwa mfano tunasema yale maisha ya kuedit, unajua editing life, kwa maana kwamba maisha pretending life, maisha ya kupretend, maisha ya kuiga, yeye hanaga hizo. Na huwa ni mtu ambaye unakuta hana, sio mtu wa mitandao mitandao sana. Nahisi hiki kitu ndo kinamfanya ndiye kuitwa great all the time, muda wote bingwa. Bwana, mimi niseme tu SNM Vitandao na ngoma za Jack MC za Super Genius. Leo nimeona nije na wewe, nije kwako tuzungumze. Yes, tuzungumze kuhusiana na habari ya muziki unamhusu Alikiba, ambapo kiukweli hatuwezi kusema vibaya. Tunashukuru sana kuendelea kuifanya Bongo Flava kwenda kwa juu, lakini pia Bongo Flava kwenda kwa sifa East Africa na huko nje ya Afrika. I'm going by the name Jack Mrs. Super Genius. Don't forget to subscribe YouTube channel Sanaa na Maisha TV.